Twahuna koko. Mwami wewe wabahimirangisibwa yoshi alingi bayimuke na balinda bweniko lwa.
Tabara na magezi wegoshikanga Bwana mulugezi umuhimire mutabare mubete.
Amena.
Amen.
Amen.
Mimi ndo notable Kiinga, chef de village wa Buheba. Ndio nilifurahi sana kumuona kwa kusema kama atafika kuya kulomba sauti kwa ngamu ya Buheba. Sasa ile sauti na sisi tulimpokea mzuri sana na tulifurahi kama tutampa ile sauti.
Usikose kulike, pia usisahau kusubscribe ama kujiabonner kwenye channel yetu. Gusa kikengele hicho ili kupata notification zetu kila wakati.
ATV, Amani TV DRC. Baada ya kutembea masaa 4 kwa miguu, Espoir Kamanda Delphin amehakikisha kuona vijiji vya Bugegwa na Buheba kwenye milima ya tarafa la Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Akishiriki ndani ya kanisa la Witem Sepake pa Bugegwa, Wakristo na wachungaji wamemwombea Bwana Espoir Kamanda ili afanyikiwe katika malengo yake. Kabla ya kuingia pa Buheba, alipokaribishwa pia ndani ya kanisa la Witem Sepake Buheba. Akiwa mbele ya raia wa Buheba Center, Kamanda ameomba raia kuchagua vizuri ifikapo tarehe 20 Desemba mwaka huu. Raia wanapaswa kufahamu ni wanani watakaowatetea huko bungeni.
Ndiyo, kwa gisi unajua bwana, mimi niko mtu hapa Uvira na niko candidat député national na circonscription yetu ni Uvira. Uvira inaanzia Makobola, Katogota na huku milima Buheba huku ni mumilima na piko watu wengi sana wenye wanaishi huku. Iliniomba nije, ya kwanza niwasalimie, ya pili niongee na population nzima ili niwaoneshe ya kwamba mimi Kamanda Delphin niko candidat député national na wajue ya kwamba niko mtoto wao, hapa ni kwetu nyumbani, na kuwaomba wanipatie support kwa sababu nina uhakika ya kwamba wakati ya maendeleo inaenea. Ndio sababu ilituma nafika hapa leo, na umeona gisi nimepokelewa na gisi tumezungumuza kwenye familia hapa Buheba. Nilikuwa vijiji vya mingi, nilipita Mnakambuli, nikapita Mugunga, nikapita Mugegwa, Bugegwa na hapa namalizia hapa Buheba. Sasa nikiwaza tutaendelea fasi zingine, tungawa tutafika Kasaba mu zingine tour, tuko tunaenda fasi yote kwenye piko watu wetu ili tuwaongeleshe wajue ya kwamba wakati wa uchaguzi unafika, na mkuchagua wajue ya kwamba piko watu watoto wao wenyewe wanakuja ili walete maendeleo, na mimi Kamanda Delphin niko mmoja wao. Bwana, sijui nyinyi njoo wapashwa habari mnapasha kutuambia, ila vyenye vinanihusu mie najua ya kwamba huku yulu kumilima piko watu wengi, watu wetu wengi, na njo kwenye source ya kwenye watu wengi walitokea wenye wanaishi huko kwenye mabonde. Sasa hauwezi kuwa député unasema niko candidat nitakuwa député wa watu, na ufiki kwenye watu wanaishi, uongee nao, uyue shida zao gani zenye watakwambia, uende ufanye lobbying, ufanye plaidoyer kwenye Assemblée Nationale ili wapate majibu, gouvernement iwatengenezee imalize ile mashida. Kumbe ni ya lazima kufika huku kote. Unajua bwana, haina rahisi huku pana milima vingi, lakini tuko tunajipatia ile moyo na kusema kwamba tuende tuone wandugu zetu na tuwaongeleshe.
Kiongozi wa kijiji cha Buheba Bwana Kihinga amesema yeye na raia wake wako tayari kusapoti Espoir Kamanda Delphin.
Mimi ndo notable Kiinga, chef de village wa Buheba. Ndio nilifurahi sana kumuona kwa kusema kama atafika kuya kulomba sauti kwa ngamu ya Buheba. Sasa ile sauti na sisi tulimpokea mzuri sana na tulifurahi kama tutampa ile sauti. Mbo donc akipita manake tuliomba atusaidie donc kutufanyizia vitu vya kuonekana, atusaidie kingambo ya hospitali, kungambo ya masomo na donc na kufanya zingine makazi katika mwingine ya Buheba nayo ionekana sana mwingine. Donc watu yangu niliweza kuwaambia basaidie député sauti kusudi apite naye ende Kinshasa katika wanaume wazima.
Harakati hizi za kuhamasisha raia zinafanyika ili kuandaa kwenye uchaguzi ujao nchini DRC. Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, msomaji wako alikuwa ni mimi Lisiemu, tuko nyuma ya kamera alikuwa ni Tamunye Kelibunga. Tunakuomba kuweza kusubscribe ima kujiabone ili kwa mara nyingine uweze kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Asanteni.
Usikose kulike, pia usisahau kusubscribe ama kujiabonner kwenye channel yetu. Gusa kikengele hicho ili kupata notification zetu kila wakati.
ATV, Amani TV DRC.